Mtume alikataza hata wanyama tusiwafanyie dhulma. Kuna bwana mmoja alikuwa anaenda kazini kwake, moja katika nchi za Kiarabu. Kisa kilichotokea waqiia kabisa. Alikuwa na mwenzake, basi wanaendesha gari, wanakwenda zao katika moja miongoni mwa shughuli zake. Njiani kwa mbali wakamwona mtoto wa mbwa ameweka mikono yake pembeni mwa barabara kalala, wanyama. Basi dereva akataka kuwaonyesha uhodari wake wa kuendesha gari, akamwambia yule mwenzake, angalia namna nitakavyomgonga yule mbwa, nitahakikisha nimeiponda mikono yake bila ya kumgusa kichwa. Basi akapeleka tairi za gari mpaka alipombwa pale, na kweli akaiponda mikono yake. Mbwa akaruka kwa maumivu makali, analia, na yeye huku anacheka. Dereva, naona umeona namna nilivyokuwa hodari, mikono tu ndo niliyoipata, kichwa sijakigusa. Mbwa huku analia kwa maumivu makali. Yule mwenzake anasema haikufika wiki, ilikuja kupata pancha gari pale pale walipomponda mbwa. Ndani ya wiki moja wakashuka, wakabadilisha tairi, wakaeka jeki katika gari. Yule bwana akashuka akaeka tairi nyingine. Wakati sasa ameipandisha gari katika jeki na anaweka tairi nyingine, jeki ikavunjika, gari ikamlalia mikono pale pale alipomponda mbwa. Kulalia mikono chuma, gari ya zaidi ya tani moja imemlalia. Kupelekwa hospitali, mikono yote ilikuwa imeshabadilika rangi. Madaktari wakamwambia hakuna solution isipokuwa kuikata mikono. Malipo ya yule mbwa aliyemvunja mikono alimkosa nini? Huu ndio uadilifu wa Mwenyezi Mungu hata kwa wanyama. Na ikiwa hivi Mungu anawalipa wenye kuwatendea wanyama, vipi wenye kuwatendea wanadamu wenzao? Udhia hukuambiwa kwa wanadamu tu, hata wanyama usiwaudhi. Maadamu Mtume swalla sallam alisema kuna wanyama fulani fulani tu mkiwaona hao ni wakorofi, basi ruhusa maalum zimetolewa kwa wanyama maalum, si kila mnyama. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda sana utulivu, akhlaq, maadili. Kwa hiyo ukisikia mtu ana akhlaqi nzuri, huwa ni kaful adha, amejizuia na udhia wa aina yoyote kwa wenzake. Jizuie udhia wa aina yoyote. Mkono wako usiudhi, mguu wako usiudhi, mguu, mkono, kila kitu chako kisiudhi. Na mara nyingi sana huu mdomo huu na mkono ndivyo vinavyofanya kazi kubwa sana ya kuleta madhara.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.